Makofi mengi tafadhali.
Asante sana na sasa.
Nawasihi sana mtunze mazingira haya vizuri. Nimefurahi kwamba umeanza kupanda miti safi kabisa. Huko kwingine wameharibu, na waombeni sana sana wananchi wa Mpwapwa, tunze mazingira ya Mpwapwa. Na kwa shule hii kurugenzi tumezungumza pale, na kwa sababu sasa kwa wema wa Mama Samia umeletewa pia pesa za kujenga sekondari hapa, sasa halmashauri ijipange kujenga uzio, watoto wetu wakae salama na mali za chuo zikae salama.
Hichi kitakuwa ni kituo maalum kwa ajili ya kutoa elimu kwa ukanda huu wa kati kuelekea mpaka magharibi kama center ya excellence ya tatizo la sumu kuvu.
Lengo letu kama serikali chini ya kiongozi wetu shupavu Mama Samia ni kuboresha na kuinua uzalishaji katika kilimo. Lakini ili tufanye hivyo pia, kwa muda mrefu sehemu kubwa ya mazao yetu yamekuwa yanapotea. Kwa hiyo lengo letu muhimu pia ni kupunguza upotevu wa mazao baada ya kuvunwa. Ndio maana ninawapongeza tena wananchi wa Kongwa na viongozi wa mkoa huu wa Dodoma na wadau wetu ambao wamewezesha mafanikio haya ambayo tumeyawekea jiwe la msingi hapa Kongwa.
Hapa mbugani hapa Mtanana hapa hapa hapo mbugani huwa yanapita maji mengi sana. Wakati mwingine magari yanasimama upande huu na upande ule wa Kibaigwa siku nzima. Na baadhi yake ukitazama kulia kwako, ili ni eneo la ranch, baadhi yake ndo kama bwawa lile, lakini lile natural tu yanakwenda yanajaa huko. Tungelipendekeza wataalamu wetu wa kilimo wa umwagiliaji waje waangalie, ikiwezekana hapa pia tupate bwawa kubwa sana la umwagiliaji, na watu wa ranchi wakate kipande hiki watuachie ili vijana wetu. Jamani, Kongwa hiyo kweli si kweli?
Ombi la wananchi wa Kongwa la kujengewa bwawa la maji ambalo litapunguza adha kwanza hapa ya mafuriko, lakini pia tuweze kulitumia kwa kilimo. Hili ninalipokea na kulikubali, na namwagiza waziri wa kilimo mkajenge bwawa pale. Alafu ukae na mwenzako sasa, mwenzako wa hifadhi, mwenzako wa ranch, si ndio? Muangalie uwezekano, haiwezi kuwa tunapoteza ile rasilimali kila siku pale. Mkae mlizungumze vizuri, mpate mwafaka, ikiwezekana ombi la wananchi lipewe msukumo.